فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, kabla hatujaingia suala nyingine, napenda kunabihisha kwamba maulama wanasisitiza umuhimu wa watu kujitibu ikiwa maradhi yao ni ya kimwili, kwa maana wakatafute dawa za tiba zinazofaa, kwa sababu maradhi ya kimwili yanafanyiwa uchunguzi, yanajulikana na dawa zake vile vile zinajulikana. Lakini wengi katika watu wamekuwa wanatiwa wasiwasi na shetani, kila kinachowafika katika maumivu basi tayari wanadhania kwamba wamesibiwa na kijicho, hasad, au wamesibiwa na jini na mfano hayo, au wamerogwa. Kwa hivyo inakuwa unakuta wengi wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji kutaka makombe, kutaka hirizi na mengineyo, mambo kama hayo, na hilo linakuwa lina hatari ya kuwapeleka kwa watu ambao ni waganga wanaoshirikiana na mashetani, wanashirikiana na majini, wanashirkiat, mambo ya kishirikina mengi. Hata wakitoa hirizi basi pengine zitakuwa ni talasim, yani hirizi zilizoandikwa michoro na alama maalumu na idadi maalumu, ambazo asili yake ni vitabu vya ushirikina wa kizamani ambavyo ndani yake wanadai walioandika michoro hiyo na nambari hizo kwamba zikiandikwa zinakuwa zinaleta nguvu za kirohani kwa mwili wa binadamu, na kwa hiyo zitamletea kheri na kumwondolea shari. Hayo bila shaka ni katika ushirikina. Kwa hiyo watu wajitoe wasiwasi, kwanza wakimbilie kuangalia maradhi gani ya kimwili walionayo kwa njia za kitiba na watafute dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kahimiza watu watafute dawa kwa maradhi yao aliposema alayhi salatu wasalam, tadawau ibadallah, kwa maana tafuteni dawa au jitibuni kwa dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allah ta'ala lam yada da'an illa wada'a lahu dawaa ghaira da'in wahid alharam, kwani Allah ta'ala hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa, isipokuwa ugonjwa mmoja nao ni uzee. Hadithi ambayo imepokewa na Imam Ahmad, Ibn Hibban na wengineo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa watu kujitibu maradhi ya kimwili kwa kutafuta dawa za kidaktari, wasikimbilie kuwa na wasiwasi kwamba washasibiwa na shetani au na kijicho na hasad, washarogwa. Haya wayaweke mbali kabisa. Kila maradhi yana dawa yake, isipokuwa uzee, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo ya kutafuta kombe, hirizi, yanakuwa ni kwa ajili ya maradhi ya nafsi, sio maradhi ya kimwili. Kama vile mtu ana wasiwasi, kuna watu ambao kama hivyo wamesibiwa na majini, lakini jambo liko wazi kabisa, kwa sababu anaonekana mtu anapandisha shetani, kwa sababu hajikingi kwa adhkari. Kwa hivyo mtu kama yule afundishwe zile adhkari, azisome mwenyewe, atatokana na mambo hayo, yatamuondokea. Na ikiwa mtu anataka kujilinda vile vile ajifunze hizo adhkari. Qur'ani ndio dhikri kuu. Pamoja na Qur'ani kuna adhkari nyingine kazifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanaweza kuzisoma na wanaweza kuwasomea watoto wao. Hata Samahat Sheikh Mufti wetu mkuu wa Oman, Sheikhna Al-Khalili hafidhahullah wa raah, ametaja kwamba mtoto anaweza kusomewa katika kukingwa na maafa mbalimbali hasa ya kinafsi. Anaweza kusomewa Surat al-Fatiha, Ayat al-Kursi, Surat al-Ikhlas, Qul huwa Allahu, yani pamoja na Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbin nas. Hizi zote ni katika sura za kukinga, na Qur'ani anasema yote ni baraka ikiwa atasomewa mtu au atajisomea mwenyewe.
Vile vile kuna ile dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasomea wajukuu zake Al-Hasan wal-Hussein, uidhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Maana yake na kukingeni au na kulindeni kwa maneno ya Allah yaliyotimia kutokana na kila shetani na kila mdudu mwenye sumu na kutokana na kila jicho linalosibu. Kwa tafsiri moja ni jicho yani la husda linalosibu, na kwa tafsiri nyingine maafa au kila maradhi na maafa yanaweza kumsibu mwanadamu. Na Mtume sallam akasema hii ndio aliyokuwa Ibrahim alayhi salam akiwasomea wanawe Ismail na Ishaq kuwatafutia kinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu anaweza kumsomea vile vile mtoto wake dua hiyo, na ikiwa ni mtoto atamwambia uidhuka kama ni mwanamume, na kama ni mwanamke atamwambia uidhuki. Kisha palipobakia ni sawa sawa, bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Na nimemwona shekhe wetu mlezi Sheikh Humud bin Humaid As-Sawafi hafidhahullah wa raah akiletewa mtoto mchanga, maanake watu wengine wakimwalika katika majumba yao, kama kuna mtoto mchanga kazaliwa, wanapenda kumletea aje amwombee dua, basi akipewa mtoto anamsomea dua hii, anamsomea uidhuka bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, anaisoma hiyo mara tatu. Kwa hivyo adhkari kama hizi inapasa watu wajifunze, pamoja na aya za Qur'ani zilizokuwa zinatumika katika kinga kama zilivyotajwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni aula wazisome wenyewe na wasomee watoto wao, na hapana haja ya kuwa pana mnasaba maalumu wa kumwombea mtoto dua au kumwita shekhe maalum asome dua. Mtu anaweza kuzisoma mwenyewe nyumbani. Leo takriban ni wachache waliokuwa na udhuru ya kutokuwa wamesoma Qur'ani. Qur'ani alhamdulillah, Allah kayaleta wepesi, inapatikana kila pahali na watu wote wanajifunza. Kwa hivyo ni wachache waliokuwa wana udhuru leo ya kutosoma Qur'ani. Kila mmoja anaweza kusoma mwenyewe na akamsomea mtoto wake mwenyewe, si lazima atafute shekhe maalumu. Na kama tulivyosema, watu wajihadhari kwenda kwa waganga, makuhani waliokuwa wanataamal na majini, wanashirikiana na majini, halafu tena wanazua uongo kwamba huyu kasibiwa na jini, huyu kasibiwa kurogwa, huyu na hivi, kwa ajili ya kuchukua pesa za watu na vile vile kwa ajili ya kuwapoteza watu, kuwatia katika ushirikina, kwa sababu wao tayari washakuwa washirikina kwa vile wamemtii shetani na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atulinde. Kwa hiyo nasisitiza kwamba watu wajifunze wenye adhkari, hili ndio aula. Ikiwa hapana budi, hata mtu kama anataka kutumia kumwandikia mtoto wake, anaweza kumwandikia hata mwenyewe, ikiwa atamwandikia sura hizo au aya kama hizo za kinga mwenyewe, akawa anamvisha, ikiwa anataka kuchukua kauli hiyo kwa mujibu wa baadhi ya wenye ilmu. Hapana neno, wallahu a'lam.